Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa siku yako ya kwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Adhuhuri. Ungana nami kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 8. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Rais William Ruto amehudhuria kikao cha mazungumzo ya kuleta amani nchini DR Congo. Kikao hicho ambacho kimeandaliwa humu nchini kimekuwa kikiongozwa na marais kadhaa akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kennedy Muriithi yupo kwenye kikao hicho na atakuwa anazungumza nasi muda si mrefu. Ila kwa sasa mtazamaji, ningependa tuelekee kule katika hoteli ya Safari Park ambapo kwa sasa anazungumza ni Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Running from political problems in their home countries. If there is any Congolese group that does not respect the formula reached after the dialogue, the combined resources of East Africa will be brought down to bear on them. No force can defy the combined effort of East Africa. I am sure of this. I know this because that combined effort of the region has helped us in the past, solve the problem of Idi Amin, solve the problem of Ian Smith in Rhodesia, Zimbabwe, solve the problem of the Portuguese colonialists in Angola and Mozambique, solve the apartheid problem in South Africa, solve the occupation of Namibia. And we did that when the individual capacities of our countries was much smaller than what it is now. We were able to solve those big problems even when our individual countries which were involved, like Tanzania, like Zambia, when Uganda also to some extent, when our individual capacities were much less than what we have now. So therefore, I would really beg everybody involved to not miss this chance again. Uganda is ready to play her part. Thank you very much.